Msamaha wakati mwingine tunalitumia vibaya, na mimi nitumie mkutano huu kuelekeza mtendaji wa kata, afisa ustawi kwenye kata yupo, afisa maendeleo ya jamii yupo, go wapi? Haya, kwenye eneo hili hasa kwenye miaka 60 na kuendelea, ndugu zangu, miaka 60 sio wote wazee wenye miaka 60, wengine wana bima, wakija hapa watibiwe bure. Sio wazee wote, hata mwingine ana ng'ombe 100 anataka aje hapa naye kwa sababu ana miaka 60 atibiwe bure. Hiyo hapana. Tutafika mahala, nilisema tunawaletea wataalamu, lakini wakati mwingine tunaweza tukaharibu sisi wenyewe. Akiwa kila mzee anayekuja, na wakati mwingine anakuja hata miaka hiyo 60 hajafikisha, anafika nina miaka 60 anatibiwa bure. Nilienda kwenye kituo kile cha Budushi, nimesahau nani taarifa zake. Yaani kati ya wagonjwa waliotibiwa pale 80% ilikuwa ni msamaha. Katika mazingira yale huwezi ukaendesha kituo cha afya. Itafika mahali dawa zitakuwa hamna, tutaanza kulalamika. Kwa maelekezo yangu, mtendaji wa kata na wazee wote wale ambao hawajiwezi ndani ya kata hii, mtatengeneza utaratibu wa kuwapa vitambulisho, lakini wale ambao hawajiwezi mtatengeneza utaratibu mjiridhishe.
Yaani leo tunao furaha kubwa sana kwa kupata hospitali, kwa sababu tulikuwa tunapata shida tukiwa na wagonjwa au mama mjamzito wakati wa kujifungua akiambiwa kwamba aende Ngudu, tulikuwa tunahangaika wakati mwingine hauna hata nauli ya kufika kule Ngudu, lakini kwa sasa hivi tumepata zahanati iliyo bora zaidi. Tunamuomba mama yetu Samia Suluhu, yani tunamshukuru sana kwa jinsi alivyotutendea. Tulikuwa tunahangaika mno, umbali wa kwenda hospitali ya Buyogo ulikuwa ni mbali, ila kwa sasa hivi tutakuwa tunazaa vizuri, watoto wetu watakuwa wanazaa vizuri. Tunaomba azidi kututengenezea tena zaidi na zaidi.
Ujio wa kituo cha afya hapa Ngumarwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu nilikuwa ni kilio cha siku nyingi kwamba siku moja na sisi tungepata kituo cha afya kama leo hii. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tayari kile ambacho kilio chetu ambacho tulikuwa tunakitegemea sasa tayari tumeshakipata. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mungu pia na kushukuru serikali kwa sababu imeliona hili na kutuletea kituo cha afya leo.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.